Hivi unakuta yale malezi hasa hayapo ya watoto, umekuta watoto ndo wanalea wazee. Maana mzee kashaingia ndani saa 2:30 kashafunga mlango, au kashaingia ndani kulala, mtoto wa kike yuko nje anazurura mpaka saa 6, saa 7 ndo anaingia ndani, anamgongea mzee dirishani, mama fungua, baba fungua, anafunguliwa mtoto anaingia ndani. Je, mtoto huyo atakuwa salama? Mtoto huyo jamani, atakuwa salama? Saizi mzee akiwa mtoto wake mpaka akafikia akaolewa na yule jamaa akafurahika, hasa lile jambo wenyewe akalikuta lile jambo akalikuta lipo hili lile nalotoamba wakati ni mwari lipo, basi mzee hufurahi sana. Watu wa zamani unakuta mtoto kasholewa na anambweni jambo lipo, akilikuta jambo lipo, unakuta tayari anatoa dhahabu kama hirini ya dhahabu, kidani cha dhahabu, anapewa pete ya dhahabu, anapewa bangili ya dhahabu. Je, saizi mzee gani ambaye anaolewa mtoto wake ukakuta mtoto wa kike atokee, labda atokezee, mie mzee wangu anitunza hirini ya dhahabu na pete ya dhahabu, kidani cha dhahabu, nimetunzwa na bangili za dhahabu. Mtoto gani? Na hata kama kapewa dhahabu, basi labda mchongo hiyo
Toboa, toboa, gonga,
hiyo, ukikuta hiyo mchovyo, tunapiga vitu kweli kweli bwana.
piga vitu, piga vitu, Shehe Nyundo,
Walisema Shehe Nyundo amefariki na atajao mwaka tuliokuwa nao huu mwaka 2025, huu ni mwezi wa sita, tunaenda kwenye kalenda.
gonga.